Ni nzuri kumsaidia mtoto, lakini sio tegemezi, kwa sababu teknolojia ni sawasawa tu na kisu.
Mhm. Mm. Okay.
Yani kisu ni kizuri kikiwa kinatumika kwenye vitu vizuri, kwamba ukawa unakatia kitu mboga na nini, unakatia vitunguu ni sawa kabisa, lakini hiki kisu kikitumika tofauti kinaweza kaondoa uhai wa mtu.
Mm. Mm.
Kwa inabidi mtu ajue kabisa teknolojia ni nzuri kwa mtoto, hata mtoto ni nzuri, lakini iwe na kiwango fulani, kwa sababu mtoto huyo hajazaliwa kwenye teknolojia, amezaliwa kwa kusudi la Mungu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo mzazi asiseme kwamba sasa mwanangu kwa sababu nina tablet hapa na nini ashinde navyo. Leo hii kuna wazazi ambao watoto wako full games. Anakwambia mimi kuna wazazi na ambao nafanya nao ushauri. Anakwambia watoto wake ni kwamba wanaangalia, wanacheza game kuanzia asubuhi mpaka usiku. Na sio usiku, yani wanategea mama amelala, wanaamka, wanakucheza game tena. Hasa mazingira haya mtoto atatimizaje kusudi? Kwa sababu ameshatengenezewa mfumo kwamba maisha ili uweze kuwa na furaha ni mpaka ucheze game.
Okay.
Yaani ukiona mtoto wako anakuwa na furaha ukimpa simu, umemtengeneza katika mfumo mbaya. Yaani mtu anajua kabisa simu ipo, haipo, TV imewashwa, haijawashwa, nina furaha. Na hii furaha umeshamtengenezea kujua uwezo wake, amejua uwezo wake, mimi naweza kufanya kitu fulani, naweza kufanya kitu.
Okay.
Sasa ukimpelekea kifaji, yeye ndio furaha yake yenyewe original iliyoko ndani yake ambayo Mungu amempa kufanya, na atakuwa na furaha sana kwenye maisha yake.